Refresh.
Lakini pia tukapata nafasi ya kuwa na Zuchu kutokea WCB Wasafi, naye alikuwa na machache kuzungumza kuhusiana na marehemu Dida, lakini pia alihasa sana tupendane, kwa sababu sisi kama wanadamu hatujui kesho yetu. Leo uko mzima, haujui kesho utaamkaje, haujui kesho kutwa utakuwaje. Kwa hiyo ametuhasa sana kuwa na upendo.
Niko hapa kutoa pole kwa ndugu, familia, marafiki na jamaa kwa ujumla kwa kumpoteza mpendwa wetu, dada yetu Khadija Shaibu almaarufu kama Dida. Msiba huu ni mzito, siku yangu imebadilika mpaka sasa hivi sijachanganya kusema za kweli. Lakini msiba wake umekuwa kama mawaidha kwangu, na najihusia mimi na nawahusia wanadamu wenzangu tukumbuke kwamba kifo kipo, tuishi kwa kupendana. Binadamu sisi ni wajeuri sana, tunajali zaidi vitu ambavyo sometimes havina msingi, tunanuniana, tunachukiana pasipo na faida, lakini tukumbuke tunakufa bila kuagana. Kwa hiyo tukae kwa upendo, tupendane na tumkumbuke Mwenyezi Mungu, maana kifo ni mawaidha ya kukumbuka kwamba Mungu yupo na siku yetu inakaribia. Dada yetu tulikuwa naye wiki mbili zilizopita tu, alikuwa vizuri, tunamuona anacheka mcheshi, lakini leo hatupo naye tena. Wengi wetu tulikuwa hata taarifa ya kwamba anaumwa kiasi gani pengine tulikuwa hamjui, lakini leo hatupo naye tena. Hii inatukumbusha kwamba kuna maisha baada ya dunia na tunaweza ikawa kesho unapigwa simu, habari mbaya, nani kafa? Zuchu. Kwa hiyo tuishi kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu na tujue baada ya haya yote tunayafanya, iko siku lazima sisi wote tutaenda kukutana naye. Tuishi kwa kukumbuka hilo, tufanye ibada, tupendane, tutakiane mema, tusameheane panapo mapungufu. Kikubwa namuombea dua dada yangu, Mwenyezi Mungu ampokee, ampe kauli thabit, amsamehe mapungufu yake, maana ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu. Sisi wote hatujakamilika, lakini tunamwombea kheri kwa sababu alikuwa ni mtu mzuri, aliishi na sisi vizuri, alikuwa mcheshi, ukimuita kwenye jambo lako ana support. Dida alikuwa mchangamfu sana, kwa hiyo tunamuombea kheri kwa jinsi namna tu alivyoishi na sisi kwenye dunia. Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, na nampa pole mtoto wake Samira. Mwenyezi Mungu ampe subra kipindi hiki, na sisi tuwe ni watu wa kumpa moyo na kumtembelea mara kwa mara yeye na familia yake. Wabillahi taufik wa hadha salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.